Tunashukuru Mungu na tunashukuru vijana. Kwanza tupongeze Kagera, ni timu nzuri. Ni plani ambayo tulikuwa tumeandaa jinsi gani ambavyo na sisi tunaweza tukatumika tukiwa nyumbani ili tuweze kupata matokeo. Kwa sasa kujaribu kuangalia, hatupo sana kwenye kufurahisha, yani tucheze tunafurahi sana, hapana. Sasa hizi ni kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni plani ambayo tuliingia nao na imework vizuri. Naamini kabisa kama tungekuwa tuna utulivu zaidi tungeweza kupata goli zaidi ya hizo. So kuna mistakes ambazo zipo kwa maana ya sehemu ya kufinishing, ile kutulia na kuweza kufanya maamuzi mazuri ya kufanya finishing. Kujaribu kuangalia kuna zile department tatu jinsi gani ambavyo tumecheza. Kipindi cha pili hatukucheza vizuri sana kwa sababu tulikuwa nyuma sana, tukaruhusu opponents waweze kuja sana. Na wameweza kuja kwa sababu unajua mtu anapofungwa goli mbili, so second half naamini kabisa anaweza kuja naye pia afunguke ili aweze kupata goli. Kwa hiyo sisi kwetu inakuwa ngumu kwa maana tutakuwa tunafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, kuzuia na kuweza kupata goli nyingine. Kwa hiyo kipindi cha pili hatukuwa kabisa na plani nzuri. Japo tumejaribu kufanya sabu na kuweza kurudi sasa kwenye momentum ambao tunayo sisi. At least kidogo tumeweza ku create chances zaidi ya 4, hatujazifunga zote kwa kipindi cha pili.
Alama 3 mnasogea sasa, mnafikisha alama 26 mpaka sasa. Mechi zimebaki chache na hali ilikuwa si nzuri huku chini kwenye playoff. Tueleze tu malengo yenu sasa, kwa sababu hii imekuwa kama mwanga sasa kwa KMC.
Ya, malengo ni kubakiza timu kwenye ligi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, kila mechi ambayo itakuja mbele yetu kwetu ni mechi ya finali. Hatutahitaji tena kucheza entertainment football. Sasa tutacheza mpira wa kutafuta matokeo ili tuweze kubaki kwenye ligi.
Na kipi ambacho mmekizungumza sana na wachezaji, kwa sababu tumeshuhudia leo kama kuna mabadiliko makubwa sana hata style ya uchezaji pia?
Ya, kwa sasa tulikuwa tuna plan tofauti na mechi sita. Tumejiandaa kwa mechi sita. Tubadilike kwa ile plani ambayo tulikuwa awali. Tulikuwa tunaweza kushinda au tunaweza tusishinde, lakini watu wengi wakawa wana enjoy football. Tunacheza sana kwenye zoni yetu, tunacheza sana kwenye zoni ya katikati. Kwa sasa tumekuwa na malengo ya kuchezea kwenye zoni ya opponents ili tuweze kupata matokeo na kuweza kufanya vizuri.
Tumezoea kuona akifunga Mateo Anton mara kadhaa, lakini pia na wengineo, lakini leo tunamshuhudia Dar es Salaam Boko mnamwanzisha na anatupia goli 2.
Ni kweli timu inavyokuja naamini kabisa Kagera walikuja kwa kufocus na Mateo. Wanafahamu striker mzuri, muda wote anaweza kufanya chochote. Waliwasahau hao watu wengine. Kwa hiyo ni plani ambayo sisi tulikuwa nayo kwamba kama timu itakuja ina focus na one striker ambaye ni Mateo, watu wote wanamjua, basi sisi wengine kama timu lazima tu create chances na tuzitumie, sio lazima Mateo peke yake. Na Mateo kama Mateo tulimwambia kabisa tunajua watu wote watakuja wamekuangalia wewe. Kwa hiyo mikimbio yako na movements zako na jinsi gani ambavyo unabaki na mpira inawasababishia wale wengine kuweza kupata nafasi nzuri za kuweza kuzitumia.
Kukosekana kwa Majogoro leo kumeonekana pia kama kuna muda Kagera walikuwa wanachezea sana ile eneo la kiungo.
Ya, sio tu Majogoro kwa maana hiyo, hapana, hata Majogoro anaweza kawepo, kuna siku tukawa hatuko vizuri sana, lakini ni plani tu ya Kagera. Kagera wanaweka watu wengi na wanaamini kwenye kucheza kama sisi ambavyo tunaamini possession game. Kwa hiyo kuna kipindi na sisi tulikuwa tunaweza kuwin, lakini kuna kipindi wao walikuwa juu zaidi kwa maana kwamba walikuwa na watu wengi, lakini tuliona hiyo situation na tukaweza kusolve kwa muda.
Shukrani sana.
Mmebakiwa na michezo mitano na mkitazama takwimu za KMC wanapokuwa wanacheza katika mechi za nyumbani huwa ndio na matokeo mazuri, kwa sababu katika mechi sita ambazo mmeshinda zote zilionekana mechi za nyumbani, ila mnapocheza away hamna matokeo mazuri, na mmebakiza mechi tano, mechi tatu away, mechi mbili nyumbani. Vipi kuelekea katika hiyo mechi tano zilizobaki?
Ya, kama nilivyosema awali, kwanza kama tutacheza mechi ya nyumbani lazima tuwe tutumie home advantage ili kuweza kupata matokeo kwa situation ambayo tuko. Na tukienda kucheza away, kinachopaswa kwa sasa sisi kukifanya ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatafuta matokeo. Kwa ligi ya sasa ukijipanga vizuri hata away unaweza ukachukua matokeo, lakini cha kwanza lazima urespect. Unamrespect mtu ambaye unakwenda kukutana naye, ana home advantage, ana kila kitu. Kwa hiyo plani ya nini ambacho tutafanya kwenye michezo ya away tutaangalia kwa itakavyokuja kwenye ratiba kwa mechi ambayo itakuwa mbele yetu sisi. Lakini lengo ni kuweza kushinda hizi mechi sita. Jinsi gani ambavyo tutashinda, nini ambacho tutafanya kwa mchezo ambao utakuwa umefika kwa muda huo, basi tutaweka plani jinsi gani ambavyo tunaweza tukawalk.